Fanyaje mikono kaje? Lakini nasema wasalishe mikono ikiwaje?
Hewani.
Hewani.
Ikifanya nini?
Hewani.
Alafu anasema dada, nataka kuona zile apron zikipeperushwa wapi?
Amen. Yo.
Zikifanya nini? Lakini mapokeo ya wazee,
Glory, glory.
uthubutu kuasi mashauri ya nani?
Ya wasee.
Usimlete mchungaji tupe Titus ndiye anatufarijiki. Anawapoteza. Usimfariji mwenye dhambi. Mwenye dhambi usifanye nini? Usimfariji. Kwa sababu akipotea damu yake itakuwa juu ya kichwa cha nani? Usiende kudai mtu damu, usidaiwe, daiwe kitu kingine.
Amen.
Usidaiwe damu ya nani?
Amen.
Ya mtu. Jina la Bwana barikiwe. Sinasikia wanasema pale huyu ametukwaza kweli kweli. Huyu ametufanyia nini?
Hallelujah.
Nitaje lile la Branham, lile nilisoma la andiko lile. Nabii analinena kwenye muhuri wa kwanza hapa, kifungu cha 50 hapa. Tuliangalia, nataka kukimbia. Na mimi ni message sent. Bila shaka, si ndio jamani? Ujumbe hujafika?
Umefika.
Haujafika bado?
Umefika.
Wengine hapo walipo tumbo zinawaka moto. And now we find out that they started off from the first.
Sasa tunaona kwamba wao walikuwa wameanza na wa kwanza
The Ephesian church in the beginning, in the church age, the next church age, they began to call off
katika kanisa la Efeso hapo mwanzo, katika wakati wa kanisa, wakati wa pili wa kanisa ukaanza kuwa baridi na kuwa baridi na kuwa vuguvugu,
and get like woman went on in, and the dark age,
na ukaingia moja kwa moja ndani ya giza.
and just as that day,
Alafu wakati wa giza, na kama tu katika siku ile
Ahab married of Idolat Jezebel and brought idolatry and Israel.
Ahabu akioa mwabudu sanamu Yezebeli, kisha akaleta kuabudu sanamu katika Israeli.
Then Protestant marriage Roman sim Catholicism.
Ndipo Uprotestanti ukaoa Urumi Katoliki.
Kwa hiyo wewe kama ni mwamini, unatakiwa wewe mwamini sahihi.
Amen.
Tena nilifundisha kusema labda dada aliyekuja ndiye anaanza kusema. Nisema ni karibu dada karibu ndiye anaanza kukumbuka ile bahati mbaya kwa outside. Naweza kukumbuka. Nilikuwa naomba kama dada unaomba ndugu, Mungu akupe ndugu. Omba Mungu akupe ndugu aliye Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
Ukimuita dada Caleb atakwambia kinachosema ni kweli.
Amen.
Amen.
Elia yuko hapa, alikuwa anamwambia Elia yule pale, yule. Nilikuwa naambia Elia, kama unaoa dada unataka dada. Macho unaweza ukatazama ukaona makengeza. Kila mmoja ukamwona ni mzuri. Akapita ukaona ni mzuri, akaja mwingine ukaona ni mzuri zaidi. Huyo hapo Elia. Nikamwambia omba Mungu akupe dada Roho Mtakatifu. Ni kweli Elia ndugu?
Hiyo ni kweli. Amen.
Yes.
Hasara ya kutokuomba Mungu akupe roho. Utaomba utapewa, utapita hivi uta busti njiani hapo atakwambia I miss it to you. Au yani hapo unapotea. Utaoa Mkatoliki na wewe ni mwaminifu. Na kwa ndoa utakuwa umechukua wanaita nini? Bonge ya Filisti. Yaani kiroho kila leo anakubinya kidogo kidogo. Kila leo kilete ile kiroho anakubinya
kidogo.
Yaani ukijaribu kuleta ujinga anakuambia wewe mtoto, wewe mume wangu, hapo unanikwaza vibaya. Anakubinya kidogo.
Hallelujah.
Mapokeo ya watu. Ukienda isivyo anakubinya kidogo. Na mwanamume ukiomba mwanamume akupe mwanamume ambaye si Roho Mtakatifu, ukapata mwanamume ulimwambia tu I miss na I miss tu, alafu ukachukua bonge la Filisti, wewe umejaa roho. Mbona haelekei? Branham akakutana na dada mmoja, akapata kijana anavaa kibukta chake kimeishia hapa. Yule dada akamwona anaona zile nywele, alafu pale amevaa likobasi lake, makucha yake amekaa hivi. Hapo nywele zake amepaka lita moja ya nguruwe.
Ya mafuta ya nguruwe, nabii ameeleza. Alafu akikaa anakaa namna hiyo, akishuka anaenda. Sasa yule dada ndio alikuwa maombi yake, amuone mtu anakaa sop sop, nywele zake
Mm.
Sharobaro.
zimewekwa zimemiminiwa galeni ya mafuta ya nguruwe. Hapa amejipaka perfume.
Mm.
Oh.
Jina la Bwana libarikiwe, inayonukia.
Amina. Nanukia vizuri.
Sasa Branham akamwambia yule dada, unachompendea huyo mtu, alafu ana gari lake la watu hawa, alafu hapa juu limefunuliwa, akishamweka hapa anaendesha huko njiani, anaona story.
Wawili.
Akifika pale kwenye kanisa lake anaminya breki, akishashuka anarudisha haraka tekenye. Kaambia unachompendea, Branham akamuuliza yule dada, unachompendea huyo kijana ni nini?
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe. Akamwambia nampendea tu hiyo bukta anayovaa na hizi nywele za kutoka hapa mpaka hapa
Mm.
Nanukia vizuri.
na anavyonukia vizuri, alafu na haya makubasi yake na vidole vinavyokaa, alafu anavyonukia vizuri, alafu huku hiyo galoni, hiyo debe, hiyo lita ya
Wacha.
Mafuta ya nguruwe.
mafuta ya nguruwe aliyojipaka. Akamwambia mbona hata Mungu wako hampendi?
Mm.
Kwani yule dada kwani anasikia?
Mm.
Alienda naye, alikuwa mwiba wa kumtoboa kidogo, mwiba wa kumtoboa kidogo, mpaka ule uhai ukafanya nini?
Kidogo. Ukaona.
Ukafa. Kwa hiyo kakutana na mtu ambaye ni Mfilisti, atakuwa anakubinya kidogo.
Filisti. Kidogo.
Anaweza kuwa Mfilisti wa mapokeo ya wazee, anaweza kuwa Mfilisti wa mapokeo ya wazee mwanamume, anaweza kuwa Mfilisti wa mapokeo ya wazee mwanamke, atakuwa anakubinya kidogo.
Mhm. Mm. Mke. Kidogo.
Yaani unajua ukibinywa sasa, ile hawabinyi kwa namna hii, anabunya, kuna kitu anacholeta cha chuma.
Mm.
Hilo neno lake analoongea linaingia linachoma mpaka kule moyoni. Anasema anakwambia hivi bado unisikii? Sasa ndio nazidi kukusikia.
Mm.
Hapo unapona unakufa.
Amen.
Hallelujah.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Amen.
And thought he that in into the church.
Nao kuleta ibada za sanamu kanisani.
Huyo ni Branham. Mtu sasa zinaleta wale watu wa zile sanamu wanakuja wapi?
Kanisani.
Huu ni ujumbe ambao anasema ndugu Branham alihubiri kichwa. Wapi? Ni muhuri wa kwanza, kifungu cha 50 wa.
Mm. Amen.
Tuko pamoja?
Hallelujah.
Maana muhuri unapofungua unaonyesha kazi mbili, upande huu wa rohoni na upande wa pili wa shilingi.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Okay. Come out, anasema dirty in the church. Okay. Come out dot Martin Luther,
Wakatoka kupitia Martin Luther
down dot John Wesley, over into Pentecost, and out even spoiled from God's mouth.
moja kwa moja kupitia John Wesley mpaka wakaingia kwenye Pentecost. Kisha wakatoka hata wakatapikwa kutoka katika kinywa cha Mungu.
Ndio.
And God turned back to Jehu again just as perfect.
Ndipo Mungu atairudisha kwa Myahudi tena kamilifu tu.
Kwa hiyo wakati huu wetu, nasikiliza, nisikilize, nipe nikupe masikio.
Amen. Mm.
Wakati huu wetu hiyo roho imeingia wapi?
Kanisani.
Kanisani.
Mm.
Huyu ni nabii anasema, na Mungu amewafanya nini?
Amen. Katapika.
Amewatapika.
Amen.
Hii imerudi Israeli.
Amen.
Imerudi wapi?
Israel.
Haya.
Utimize wokovu wako ndugu yangu mpendwa, utimize wokovu wako dada yangu mpendwa, kwa kuogopa na kufanya nini?
Amen. Amen.
Na kutetemeka.
Natetemeka. Amen.
Mapokeo ya wazee hayo unayoyaona haya, nabii anasema Mungu amewatapika.
Ndio.
Hizo sanamu zilizoingia kanisani, Mungu amefanya nini?
Amen.
Amewatapika. Na hiyo roho inarudi Israeli.
Amen.
Ni kweli sio kweli?
Amen.
Itika amina.
Amen.
Unafikiri hata ukihubiri sana ndio watabadilika kesho waje waabudu?
Mm.
Ukianza vibaya unamaliza nini?
Mm. Vibaya.
Angalia siku ulipokuwa unasafiri ukaanza kugonga kidole.
Mm.
Mzee, nitamuuliza mzee wangu, inaisha lisaa hujagonga tena? Ah, litaisha lingine hujagonga tena?
Mm.
Kwani umeanza nini?
Vibaya.
Kwa nini ukaanza kugonga kidole? Kwa sababu kuomba. Kwa nini ukagonga kidole? Kwa sababu kutaka mashauri la Bwana. Kwa nini ukaomba kidole?
Mm.
Ulianza kugombana. Kwa nini ukagonga kidole? Ulikuwa unaenda kwa matakwa yako. Kwa hiyo siku nzima safari hiyo itakuwa ni mkosi full.
Amen.
Kimwili kabisa, yaani nakueleza kimwili kabisa na kiroho. Kama ulianza vibaya na mapokeo, utamaliza na nini?
Mapokeo.
Na mashauri ya wazi. Hizo ndizo sanamu zilizoko kanisani.
Amen.
Amina.
Wangapi wanaweza kuona kwa ujumbe na ninachokisema wasema amen.
Amen.
Naenda kutoa nukuu moja mwisho. Naenda kutoa nukuu moja nini?
Ya mwisho.
Ya mwisho.
Mwisho kabisa. Mwisho kabisa. Hii inakuja kwenye huduma ya ukamilifu. Kifungu cha 126 hapa. Namaliza kabisa, musician. Come slow.
Mwanamuziki anaweza kucheza taratibu.
Namaliza kabisa. Lazima tujue tunakuja ibadani kufanya nini.
Amen.
Tunakuja ibadani kufanya nini?
Nini?
Kinatuleta nini? Kinakutoa nyumbani kwako? Ni nini kinakufanya upande gari? Ni kwa nini unakuja ibadani? Jina la Bwana libarikiwe. Ni kwa nini unakuja wapi?
Ibadani.
Lengo ni kuabudu.
Amen.
Na ina maana kama hujaabudu, kilichokuleta kwako ni kazi Kuabudu si kuwa baba mstaarabu.
Bure.
Kuabudu sio kuwa mama nini?
Taarabu.
Unakaa kama kiti cha fomu kilichowekwa hapo. Mungu hajatengeneza viti vya fomu vikae viabudu. Ameweka watu watakaoweza kusema amen. Watu wanaweza kunyoosha mikono waseme amen. Watu wanaweza kucheza, watu wanaweza kushangilia. Jina la Bwana libarikiwe. He's taking now the high priest order.
Yeye anazungumzia sasa juu ya huduma ya kuhani mkuu,
How the priest went to the temple
jinsi kuhani alivyoenda hekaluni na kadhalika kuabudu,
and so forth worship. How the worshiper went back out with the same desire.
jinsi mwabudu alivyorudi akiwa na tamaa ile ile.
Is it true?
Ni kweli.
Kama alikuwa anaiba
Mwizi vile vile.
ni mwizi vile. Kama alikuwa msengenyaji, tunatoka kwenye ibada hii, akitoka hapo mwenye tamaa ile.
Vile ile.
Kama alikuwa mwenye hasira, tuko kwenye ibada na watu wanaenda kwenye ibada wanaabudu.
Ile
Haleluya, nimebarikiwa. Oh, nimebarikiwa. Na wengine wanaenda wanazuiliwa, akirudi nyumbani mgomvi yule yule. Ni kweli au si kweli?
kweli.
Ni kweli Bwana.
Mmeyaona haya au hamjayaona?
Tumeona
Tumeyaona.
Haya, mtu anakuja hapa ndani ni mtukanaji. Ho, mpaka mapepo yanajua ni mtukanaji. Hapa anajazwa roho, anajazwa, anajazwa, anajazwa. Akitoka nje anaanza kulipuka. Ni kweli?
Hiyo ni kweli Bwana.
kweli kweli.
Ni kweli?
Hiyo ni kweli Bwana.
Ni mdokozi.
Amen.
Ni nini?
Ndokozi
Rebu. Si ndio rebu wezi?
roba.
Roba, sorry. Nasikia akija hapa anajazwa baraka, anashangilia kwenye sikio. Akimaliza ibada sio, God bless you, God bless you. Lakini nyumbani bado ni roba. Ni mnyanyasaji wa mwingine. Hapa anajazwa kweli, lakini akifika nyumbani bado jambo ni lile.
Ile.
Sikiza, shida ni kuto kuingia katika roho ya kuabudu.
Amen.
Nisikilize niwaambie wapendwa. Nisikilize fanye nini? Kusema una roho kuna tofauti mbili. Naomba nikwambie, alafu kama utakuwa na swali uliandike unifuate, nitakujibu. Nasikiliza, nabii ananena katika ujumbe wa wakati wa ishara na kuungana kwake. Anasema kabla Mungu hajakupa Roho Mtakatifu, anakupa roho ya wasiwasi. Unapokuja ibadani unakuwa na wasiwasi, Mungu, hivi leo nimekuabudu? Hivi leo Mungu nimekuabudu? Jina la Bwana libarikiwe. Nifanyaje Mungu nikuabudu leo? Usiku umepita sijafanya nini? Sijakuabudu. Shetani alitumia watoto akatumia hiki, Mungu kweli sijapata raha kukuabudu. Sijasoma hata neno.
Sijaimba Mungu, sijanyosha hata mkono, sijasema hata asante Yesu. Mungu, leo nitapata roho ya kukuabudu. Mungu, nirudishie tu furaha. Daudi akasema nirudishie furaha ya wokovu wangu, ni kuabudu. Mungu, nipe tu roho ya kuabudu. Unakuja kwa wasiwasi, unaanza kushangaa kelele zinamiminika, unashangaa machozi yanatiririka, unashangaa haleluya zinakuja, unashangaa bubujiko la roho linakuja. Mtu anakuja hivi siku hizi anakaa hivi, ibada inaisha. Hamna kitu hapo. Yaani hapo hamna nini? Hayo ni mapokeo. Hapo hamna nini? Unasikia tu hapo hamna nini? Ukija unadai roho ya kuabudu, ukikaa hivi, Mungu, siku sijaomba. Mungu, sijapata hata kukuinulia mikono. Mungu, sijakusifu. Bwana wangu, utanipa roho. Saa hiyo inaanza. Hii, unaanza kuona kitu kinatendeka. Unaanza kuona chemchemi inafanya hivi. Unaanza kusikia unasema asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Sio naigiza alafu na ukaanza. Lakini kama haijawahi hata hivi hii nayo hutafanya nini? Kuireflect.
Yesu.
Hutaweza kuiakisi. Jamaa barikiwe. Unaanza unasikia kule baraka zinaanza kufanya nini? Kushuka. So leader hajaja. Nani kiongozi wa ibada hajafanya nini? Hajaja. Tayari na wimbo unaanza kumiminika kule. Upendo wa Mungu ni mkuu. Nasikia kiburi unaanza. Umepita vitu vyote hata iwe ni Mungu waka. Jamani, watu wamekufa hapa hivi Tanzania. Na mwana wake ili awe mkombozi, bahari na iwe wino, mbingu ziwe karatasi na miti iwe kalamu, kila mtu awe mwandishi kuandika pendo hilo, wino amekwisha. Solila anakuja hapo bahari na, lakini umeanzwa na roho ya kuabudu kwa mtu mmoja aliye ndani. Hatuji na begi. Coleman alisema la uamsho.
Amen.
Mhubiri si ndiye anayekuja na begi la moto. Wewe ndio unayekuwa fire. Fire! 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 Nashangaa kundi lote linakuwa nini? Wakija baridi 100. Ndio maana kuna mtu fulani aliniuliza. Akasema kinachofanya watu wanakimbia kiroho ni nini? Nisikilize kujibu swali lako leo. Akikuta baridi, ile baridi nayo inahamia kwa mtu mgeni. Kama ambavyo mtu mgonjwa akikusalimia, ugonjwa wako unahamia kwenye mwili wako. Naye anapokaa anakaa na wewe anahisi joto la kiungu. Akikuta kuna roho zingine za baridi, asema Mungu, hiki kitu mimi sicho ulichoniitia. Hapa sio mahali penyewe. Mzee Johnson, ni kweli au sio kweli? Unaweza kumwona mtu anatoka kule anapanda kule. Wale wa rohoni wameelewa. Kabla hajakufikia unasikia machafuko alionayo yote. Unaanza kujiuliza hii kitu inatoka wapi? Hii kitu inatoka wapi Mungu? Unamsikia yule mtu ananena, kama ni wa roho unamsikia kabisa ananena. Kama una masikio ya rohoni ni wa rohoni, unamsikia anavyonena. Naambia Mungu akifika hapa, hebu thibitisha kila alichokuwa akinena. Anafika ile hata hajamaliza, anaanza kile ulichokuwa unafanya nini, unasikia. Je, Mungu athibitishe neno lake? Haya, je, huyo kama ni mtu mchanga aliyekuja hajamfukuza?
Si ndio? Ni kweli kabisa.
Jina la Bwana libarikiwe. Unajua kanisa lina utungu. Unajua mwanamke ana nini? Ana utungu. Na mwanamke akiwa katika utungu wake wa kuzaa, jina la Bwana libarikiwe, anahisi hatari inayokuja.
Mungu amemwekea kitu cha kuhisi hatari na Mungu amemwekea kitu cha kuhisi chema. Jina la Bwana libarikiwe. Na kanisa kiroho lolote lililo la kiroho lililo katika utungu wa kuzaa, anahisi hatari ya ibilisi ikija.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana nikutajiri kufungua katika andiko.
Amen. Amen.
Elizabeth aliposikia kuamkia kwa Mariamu,
Yes, sir.
kitoto kilichokuwa kimekufa, akiwa na mimba, akiwa na kuhisi kusikia, kitoto chake akichezi miezi 6 akijacheza. Jina la Bwana libarikiwe. Kuamkia tu sauti ya Shalom, kitoto kilifufuka. Mariamu alisemaje? Elizabeth alisemaje? Ubarikiwe na mzao wa tumbo lako. Ubarikiwe na mzao wa tumbo la kiroho.
Amen.
Na leo watu wamebeba uzao wa tumbo, wamebeba mapokeo ya wazee, wamebeba mafurukuta, wamebeba majoka, wanataka waunge mkono na Satan. Boxa Satan, slay Satan.
Hallelujah.
It is good.
Amen.
Brother and sister, bride of Christ,
Amen.
Bibi harusi wa Kristo.
you must worship.
Amen.
You must dance.
Lazima ucheze.
You must climb. You must dance.
Lazima upige makofi.
You must singing.
Lazima uimbe.
Hallelujah.
Amen.
Every day.
Kila siku.
Every day.
Kila siku.
Every time.
Kila wakati.
You must worship.
Lazima uabudu.
Ukipoteza hii dira, wewe si mwabudio. Ndio Jesus said, akasema watu hao niabudu bure.
Amen.
Watu hao niabudu bure. Kwa hiyo usiangalie hilo andiko lisimame mbele yako.
Amen.
Jina libarikiwe.
Amen.
Hilo liko nje. Na angalia hilo andiko lisisimame mbele ya nani? Usimwabudu bure. Mioyo yao iko mbali, lakini kwa midomo wananiabudu. Angalia hiyo neno na hili na hichi unachokiishi. Usikute kwa mdomo unamwabudu, lakini roho yako iko mbali na nani? Na yeye.
Amen.
Kama utekeleze anayoyasema, kama utimize anayoyasema, kama udumu na yale aliyosema, wewe ni mwabudu bure.
Amen.
Wewe ni mwabudu nini? Bure. Ukifundisha maagizo ya wanadamu, ukisimama na mapokeo ya wazee. Jumapili kwa Jumapili ndio tunaenda kufanya nini? Tuna watu. Amina. Tuna watu. Unasikiliza?
Amen.
Jumapili ndio atafuta nini? Biblia. Nasema thus says the Lord.
Nini inasema Bwana?
Atalala na safina, atalala na manabii wa uongo, atalala na hao wote waliomtabiria Ahabu akaenda akafa. Jina la Bwana libarikiwe. Jumapili ndo anakuja hapa, eti ndio wa nini? Wa kiroho. Ukiroho hautafuti kwa watu. Ukiroho unatafuta kwa wewe mwenyewe, kuchukua hatua za kusimama na kuabudu mwenyewe.
Amen.
Hicho ndicho kitu Mungu anafanya nini? Hicho ndicho kitu Mungu anakifanya nini?
Amen. Hallelujah.
Mtoto hasaidii kusimama, itabidi atambaye alafu anza hatua za kusimama aanze kupiga hatua na tabia ya Mkristo ili asimame, inabidi aanze kuabudu.
Amen. Mwenyewe.
Ujazo wa Roho ndio unaanza kuja, baraka za rohoni ndizo zinaanza kuja, ufufuo ndio unaanza kumiminika.
Amen.
Haleluya! Vazi ndio anapewa, malaika ndio ataanza kupewa. Jina la Bwana libarikiwe. Malaika wa hudumu ndio ataanza kupewa, malaika wa sifa ndio ataanza kupewa. Akiimba anajiona sio mwenyewe anaimba.
Amen.
Niwafungue macho sasa, ndio naenda kumaliza. Jina libarikiwe.
Amen.
Unapoimba unasikia malaika wanaimba. Nitaimba pamoja na nani?
Glory.
Na malaika.
Amen.
Unaimba wimbo ambao hujaimba, unasikia malaika wakiimba, unasikia bendi za kimbinguni zikicheza, unasikia furaha ya kimbinguni isiyoneneka.
Amen. Amen.
Ni wakati unapoanza hatua na God.